Na mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali. Baada ya kubanwa kila upande wa Israel, sasa Umoja wa Ulaya waomba kusimamishwa vita Gaza. Baada ya utawala bana wa Kizayuni kubanwa kila upande kutokea Gaza hadi kwenye mipaka ya Lebanon na kutokea Iraq hadi Yemen na Bahari Nyekundu, sasa Umoja wa Ulaya bana umetaka kusimamishwa vita kikamilifu katika ukanda wa Gaza, na hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa umoja huo kuiunga mkono kikamilifu Israel kuomba jambo kama hilo. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, jana Alhamis bunge la Umoja wa Ulaya lilitoa azimio na kutaka kusimamishwa vita kikamilifu katika ukanda wa Gaza. Azimio hilo limekuja baada ya kupita zaidi ya siku 100 za mauaji ya kimbari na jinai kubwa zinazofanywa na Israel dhidi ya wananchi wa Palestina. Zaidi ya Wapalestina 24,000 wameshauawa, shahidi wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto wadogo. Azimio hilo la bunge la Umoja wa Ulaya lilipasishwa kwa kura 312 za ndio dhidi ya kura 131 za hapana na 72 za kujizuia kupiga kura kwenye kikao kilichofanyika Strasbourg. Hayo yamekuja huku makundi ya muungano wa Kiislamu ya Palestina, Lebanoni, Iraq, Syria na Yemen yakiendeleza mashambulizi yao ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel na Marekani kutokana na jinai zao kwenye ukanda wa Gaza. Hizbullah ya Lebanon imekataa pendekezo la Marekani la kusimamishwa vita dhidi ya utawala wa Kizayuni kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Huko Iraq, makundi ya muungano yameendelea kuvishambulia vituo vya jeshi vamizi la Marekani ambayo ni mshirika wa moja kwa moja wa jinai za Gaza. Huko nchini Yemen pia, harakati ya Ansarullah inaendelea kuzishambulia meli zinazoelekea kwenye bandari za Israel na kujibu mashambulizi yanayofanywa na Marekani na Uingereza dhidi ya Yemen. Inaonekana wazi kuwa yote hayo yameulazimisha Umoja wa Ulaya kwa mara ya kwanza kupasisha azimio la kutaka kusimamishwa vita haraka na kikamilifu kwa Gaza na kuanza mchakato mwingine kuhusu vita hivyo. Huko nyuma, Umoja wa Ulaya ulikataa kata kata kusimamisha vita vya Gaza ili baada ya kuangamizwa kikamilifu harakati ya Hamas, lakini sasa limelazimika kuomba kusimamisha vita haraka na kikamilifu. Tuangalie mchakato wa kura ya kutokuwa na imani na Netanyahu wazinduliwa rasmi. Duru za Kizayuni zimeshadidia kupambana moto itilafu kati ya Biden na Netanyahu na zimetangaza kuanza mchakato wa vyama vya utawala wa Kizayuni wa Israel wa kupingwa kura ya kutokuwa na imani na baraza la mawaziri la Netanyahu. Kwa mujibu wa shirika la habari la Mehr, vyombo vya habari vya Kizayuni vimetangaza kuwa chama cha Yesh Atid kinachoongoza na Yair Lapid, mkuu wa vuguvugu la upinzani la utawala wa Kizayuni, kimeamua kuwasilisha mpango wa kupigwa kura ya kutokuwa na imani na baraza la mawaziri la Netanyahu kutokana na uvundo lililofanya kwenye bajeti ya mwaka 2024. Chama cha Lapid tayari kimesema kuwa serikali ya Netanyahu imefanya uvundo na haifai kupewa nafasi ya kusimamia bajeti ya mwaka huu. Kabla ya hapo pia, chama cha Leba cha utawala wa Kizayuni kilitangaza kuwa kinakusudia kuwasilisha hoja ya kutokuwa na imani na baraza la mawaziri la Netanyahu kutokana na kutokuwa na uwezo wa kuwakomboa mateka wa Israel huko Gaza. Hii ni mara ya kwanza tangu kuanza kwa vita huko Gaza. Mipango miwili imewasilishwa kwa wakati mmoja kwa ajili ya kutangaza kutokuwa na imani na serikali ya Benjamin Netanyahu huko Israel. Wakati huo huo, maafisa wa Marekani wamesisitiza kwamba mizozo kati ya serikali ya Biden na Netanyahu imeongezeka sana, hasa baada ya safari hivi majuzi ya Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, katika ardhi za Wapalestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Duru hiyo imesema kuwa utawala wa Joe Biden huko Marekani unajiandaa na hali ya baada ya kufukuzwa utawala Netanyahu ili kufikia malengo yake katika eneo hili. Duru hiyo imewanukuu maafisa wa Marekani wakisema kuwa utawala wa Biden pamoja na baadhi ya maafisa wa Israel wanajaribu kuandaa hali ya kuundwa baraza jipya la mawaziri baada ya kutimuliwa Netanyahu. Tukiachana taarifa hiyo, tuelekee huku ambapo wanajeshi watano wa Israel waangamizwa na mukoma Khan Yunis. Wanajeshi wapatao watano wa utawala vamizi wa Israel wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika mapigano baina yao na mukoma wa Palestina katika mji wa Khan Yunis huko Palestina. Shirika la habari la Mehri linaripoti kuwa Mujahidina na brigedi za Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, wamekabiliana na wanajeshi wa Israel mashariki mwa Khan Yunis, kusini mwa ukanda wa Gaza, Na kuangamiza watano kati yao. Aidha, wanajeshi kadhaa wa Israel wamejeruhiwa katika mapigano hayo. Kuuawa kwa wanajeshi hao watano wa jeshi la utawala haramu wa Israel kwa Khan Yunis kunaifanya idadi ya askari wa Israel walioangamizwa hadi sasa tangu ilipotekelezwa operesheni ya Kimbunga cha Al-Aqsa kufikia 527. Baadhi ya ripoti zinasema kuwa idadi ya askari wa Israel waliouawa ni zaidi ya hiyo, haswa kutokana na mamlaka husika kutotoa takwimu sahihi. Utawala dhalimu wa Israel ambao umeshindwa kwenye medani za mapambano umeamua kumalizia hamaki zake kwa kuua watoto wadogo, wanawake, vizee na raia wa kawaida huko Gaza. Katika upande mwingine, imeeleza kuwa wakati mfumo wa afya ya akili wa Israel unakabiliwa na hatari ya kuporomoka, madaktari wa magonjwa ya akili wanaondoka kuelekea Uingereza kutafuta hali bora zaidi ya maisha. Kugura huko kwa madaktari wa afya ya akili kunakuja baada ya wakati mahitaji ya huduma za afya ya akili huko Israel yanaongezeka kutokana na vita vya Gaza, na kwamba wiki iliyopita wakuu wa vituo vya afya ya akili walituma barua kwa mdhibiti wa serikali Matanyahu Englman wakionya kwamba mfumo wa afya ya akili wa Israel unakaribia kusambaratika kabisa. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.